Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Sports Lady Ray Kavishe, kama kawaida yangu, nahakikisha kwamba nakuletea mambo mbalimbali ya kukuelimisha, lakini pia kukujuza vitu kadha wa kadha ambavyo wewe ulikuwa uvifahamu, lakini pia kukuhabarisha bana kupitia hapa hapa. Leo nimekaa chini nikaona nikuletee story fulani hivi ambayo imeshatokea kipindi cha nyuma kidogo, ambayo inamuhusisha Saidi Ndemla alikadhalika Sheva kutokea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bana, kuna kipindi fulani na ndugu yangu Saleh Ali miaka 6 iliyopita, basi alikuwa nchini Ujerumani na baadhi ya vijana kadhaa, wengi wakiwa kutokea jijini Mwanza, ambayo walisafirishwa na kituo kimoja kwa ajili ya michuano maalum. Bana, vijana hao walichanganyika na vijana wachache wa Dar es Salaam kuunda timu ya Tanzania ambayo ilishiriki katika michuano hiyo maalum. Katika michuano hiyo, kikosi cha wachezaji wa Tanzania basi kilipata nafasi ya kubeba ubingwa na wahusika wakashawishika ama wakawashawishi wamiliki wa kituo hicho kwa baadhi ya vijana kurejea Ujerumani kwa mafunzo maalum. Saleh Ali alikuwa pale kwa mara nyingine, ambapo wakati huo vijana waliorejea ni pamoja na alionekana kuwa nyota kuliko wengine, huyo sio mwingine alikuwa ni Saidi Hamisi Ndemla. Alikuwa kivutio kikubwa na baadhi ya wadau wa soka katika eneo la mji huo wa Freiburg. Walimtabiria makubwa sana kijana huyo aliyekuwa na umri mdogo kwa kipindi hicho. Lakini pamoja na Ndemla, mwingine aliyepewa nafasi kubwa alikuwa ni Miraji Athumani maarufu kama Sheva, kutokana na kasi yake kubwa, lakini pia krosi alizokuwa akipiga. Historia ni tamu sana, ama naweza kusema historia inakuwa tamu kwa kuwa vijana wote hao ambao walirejea mara ya pili, ambao waliongozana na Saleh Ali, sasa wanaweza au waliwahi kuchezea Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini wengine ni Frank Sekule ambaye sasa yuko Biashara ya Mara, pamoja na Carlos Protas ambaye aliwahi kuchezea Toto ya Mwanza. Alikadhalika Rajabu Rashidi alitoka Ndanda akatua Stand United, lakini pia Jafeti Makalai ambaye amekuwa nyota wa Kagera Sugar. Baadaye alifuatia Mudathiri Yaya ambaye hata hivyo alirejea mapema baada ya kukataa kusoma. Kawaida yalikuwa ni mafunzo ya soka uwanjani, lakini baada ya hapo basi walisoma ikiwa ni pamoja na kujifunza kujitegemea kwa kufanya kazi kadhaa za nyumbani. Wote hawa walikuwa vijana wa Kitanzania waliokoga nyoyo za Wajerumani wengi, na mwisho wa siku ama mwisho wa mafunzo hayo maalum, basi Wajerumani hao waliamua Miraji Sheva pamoja na Sekule wabaki Ujerumani, na huko wangetafutiwa timu nzuri kwa ajili ya kuchezea, wangelipwa mshahara na kupewa makazi, na baada ya hapo basi wangeendelea na shule wakipata mafunzo ya lugha ya Kijerumani. Bana, vijana hao hawakukubaliana kabisa na swala hilo, ambapo waliona wamekaa nje ya Tanzania kwa mwezi mzima, hivyo walitaka kurejea nchini kwao. Lakini pamoja na juhudi za Wajerumani hao kuwataka wabaki, ikiwa ni pamoja ya kumwomba Saleh Ali awashawishi ili waweze kufanya hivyo, lakini ilishindikana. Lakini basi wakaamua kurejea Tanzania. Lakini baadaye alipata taarifa kuwa karibu wote kasoro Mudathiri walikuwa katika timu ya vijana ya Simba. Kiongozi wakati ule aliwaahidi kuwasajili timu kubwa na kuwapa mshahara mkubwa, na kwa kuwa Jonas Mkude na Ramadhani Singano tayari walianza kulipwa mshahara, basi nao wakawa na hamu ya kurejea nyumbani. Tokea wamerejea, Miraji Sheva amecheza timu tatu za ligi bara hadi sasa. Mara baada ya kurejea, kweli alisajiliwa Simba kubwa chini ya Mfaransa Patrick Liewig. Hata hivyo bana, mambo yake hayakuwa mazuri. Aliamua kusafiri hadi Mwanza Kuanza upya akajiunga na Toto African ambayo baada ya muda mambo yake hayakwenda vizuri, akaondoka na kwenda kujiunga na Mwadui FC ya Shinyanga ambapo alionyesha cheche zake kabla ya kurejea tena na kusajiliwa na Simba ambayo kwa maana ya mabadiliko ya kiwango iko juu sana ukilinganisha na ile ya wakati wa kocha Patrick Lieweg. Lakini pamoja na kusajiliwa akiwa katika Simba bora kabisa, Sheva bado ameweza kupata nafasi ya kucheza. Isitoshe, kama haitoshi, pamoja na kucheza amekuwa nyota na msaada kwa Simba. Wakati Sheva anakwenda Toto, rafiki yake Ndemla alikuwa Simba. Sheva alipohamia Mwadui FC, Ndemla bado aliendelea kuwa Simba na sasa wote wapo Simba, huku Sheva akiwa nyota na tegemeo zaidi huenda kuliko hata huyo Saidi Hamisi Ndemla. Maana ukitazama Sheva sasa ana uhakika wa namba zaidi ya Ndemla na kocha Patrick Aussems, lakini anaamini Sheva zaidi ya Ndemla kwa maana ya mchezaji anayetakiwa. Si kwamba Aussems hampendi Ndemla, la hasha, badala yake hajawahi kuwa tegemeo namba moja katika namba anayochezea. Hii mimi naweza nikaita ni simu ambayo Sheva amempigia Ndemla, lakini pia mchezaji ambaye mimi namuona ni lulu ambayo imejificha mavumbini, naweza kusema hivyo kabisa. Ndemla ana kipaji cha juu, ninaamini Sheva na wenzake wanamtambua, lakini Ndemla hana makuu, ana nidhamu ya juu na kijana anayeipenda kazi yake, lakini ameshindwa kuyaondoa mapenzi ya Simba angalau kwa muda ili akapambane na kutengeneza msuli wake ili kuweza kupambana na wenye namba hapo baadaye. Yaani angeweza kutoka nje ya Simba kama alivyofanya Miraji Athumani, naamini angeonekana na angerudi kikosini akiwa vizuri zaidi. Nasema Sheva amempigia simu Ndemla kumkumbusha kwamba wakati mwingine anaweza kuondoka kwa ajili ya Simba, yaani aende sehemu ambayo atakuwa anacheza kwa lengo la kukuza kiwango chake zaidi, kwa kuwa atapata match fitness, jambo ambalo analikosa Simba kwa kuwa ni chaguo la pili au ni mbadala wa mwenzie. Lakini Sheva angeweza kubaki Simba alafu akaenda kuwa chaguo la pili, lakini kuondoka kwake kumempa nafasi ya kucheza zaidi na zaidi, na leo amekuwa chaguo la kwanza hata kuliko nyota wake Ndemla ambaye bado ninaamini Simba hawajampa nafasi ya kutosha kwa kuwa alichonacho ni kikubwa. Inawezekana Ndemla anaipenda Simba na ana haki, lakini anapaswa kujipenda zaidi yeye, na moja ya msaada mkubwa kwake ni kusikiliza simu ya Sheva kuwa anatakiwa kutoka nje ya Simba angalau kwa misimu miwili tu. Kama Ndemla, mimi naamini kama Ndemla atapata timu nzuri inayoshiriki ligi kuu bara na katika mechi 38 za msimu angalau wakacheza hata mechi 25, basi bila shaka msimu mmoja au miwili atakuwa ni habari nyingine na gumzo la nchi na taifa, na anayewania kusajiliwa na klabu kubwa nyingi nyingi ikiwemo hiyo Simba yenyewe. Lakini bado ninaamini hivyo kuwa Ndemla anapaswa kuondoka Simba hata kwa muda ili aende sehemu anayoweza kucheza tena na tena ili aiachie ama aonyeshe alichonacho kwa faida yake na klabu yake na taifa letu, kwa kuwa kipaji chake ni zawadi kutoka kwa Mungu na amekuwa akikitumia vibaya. Mimi naweza kusema hivyo. Kwa kuwa na mapenzi na Simba, basi anaamini, anatamani aendelee kukaa Simba, lakini ndo kama hivyo hapati nafasi, anakuwa ni chaguo la pili la kocha, yani ni mbadala wa mtu fulani, ndo kama hivyo tunaweza kusema. Kwa hivyo ushauri ama simu ya Sheva, yani sisi tunaita simu kwa sababu angemtazama Sheva ambaye alikuwa naye tangia wameenda Ujerumani na kurudi na vitu vingine. Sheva amejitoa, ameenda katika vilabu vingine, lakini amerejea Simba na ameweza kuwa chaguo la kwanza la kocha Patrick Aussems. Tofauti na Saidi Ndemla haipo hivyo na anachezea misimu kadhaa sasa. Angeenda nje kidogo ya timu zingine zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara, basi tunaamini kwamba angerejeshwa Simba kwa heshima kubwa na angekuwa tegemeo kubwa kama ilivyo Kwa Miraji Athumani Sheva. Bana, mimi ni Sports Lady, nimeona nikusogezee hiyo kwani ni kawaida yangu kukusogezea mawili matatu ambayo ulikuwa huyafahamu, lakini kwa sasa hivi naamini kwamba utayafahamu. Haya yanakuwaga ni maoni yetu sisi. Wewe ya kwako ni yapi? Dondosha hapo chini kwenye comment section, basi utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nikutakie tu wakati ulio mwema, endelea kukaa na sisi kwa zote kali, basi tutakusogezea kupitia hapa hapa. Cha muhimu tu usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kushare kwa kuwajulisha wana kwamba unaweza ukapata habari kali kupitia hapa hapa. Nikutakie tu wakati ulio mwema. Bye bye. Sports.